Msinipige mawe. Hii ni tafiti yangu.
Mbona umeanza kwa kuomba msamaha?
Maana nawajua vizuri sana nyinyi.
Kwa unataka kusema nini? What do you want to say?
Tulia sasa. Tafiti za Anita hii leo nimechunguza chunguza, nikaangalia, nikauliza mashauri, sijajaribu mimi lakini nimeuliza mashauri kwa wanawake kadhaa na wanaume kadhaa. Na nikagundua kwamba wanaume ambao wanapashwa tohara, kupasha tohara kwa wanaume huwa inapunguza performance yao na 30%.
Performance ya nini?
Utatulia niongee ama?
Okay, maliza.
Angalia chai ashaanza kunifanyia hivi. Ukipasha mtoto wako tohara, mwanamume ambaye amepashwa tohara, performance yake huwa inapunguzwa na 30% kwa lifespan yake kushinda mwanamume ambaye hajapashwa tohara. Ndio maana wanadada wengi huwa wanapenda wanaume ambao wanatoka katika jamii fulani humu nchini na pia wazungu, maanake unajua wazungu na jamii kadhaa hapa nchini wa wakati watu wapashe watu tohara. So wanaume wengi ambao wamepashwa tohara, performance yao huwa inapungua. Not unless anakuja anaongeza ongeza nini nini mazoezi hapa na pale nini nini nini. Lakini zaidi ya hapo performance huwa inashuka kidogo na 30%. Na Marwa umekatwa. Na hiyo ndio tafiti yangu ya leo.
Tafiti za.